La leo, somo letu la leo, tumeketishwa juu sana pamoja na Kristo. Shangilie Bwana Yesu kwa kuketishwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu, tumeketishwa juu sana pamoja na Kristo. Unapookoka ni hatua ya kwanza, unaendelea kufundishwa maneno ya Mungu ili uweze kuukulia wokovu, sote tupate kufika kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo na tumfahamu sana Mungu. Hatujamfahamu sana Mungu, ndiyo sababu ametupa somo zuri la leo, tumeketishwa juu sana pamoja na Kristo. Ongeza imani leo unaposikiliza mafundisho. Ni mafundisho muhimu sana kwa kila mmoja. Kanisa tungejua jambo hili, warokole, watu waliokoka tungejua jambo hili, wengi tungekuwa tumejibiwa maombi yetu zamani sana. Mungu hataki hasara. Mungu hataki kutupa mambo makubwa kama hatujamjua ipasavyo, hatujamuelewa alivyo, kwa sababu akitupa miujiza mikubwa, mafanikio makubwa, huku tukiwa hatujamjua, ni hasara kwake, atatupoteza kwa sababu hatujamjua. Baada ya somo la leo, ukisha kulijua na kuhakikishia Mungu anakwenda kutupa mambo ambayo tunatamani tuyapate, hatujayapata kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Wapendwa, tumependelewa sana. Naomba nipe masikio yako na macho yako na akili yako na ufahamu wako. Tumependelewa sana sisi tunaoitwa tumeokolewa na Yesu. Neno la Mungu limehakikishwa. Neno la Mungu ni la kweli, wala neno la Mungu halijawahi kuzungumza uongo. Kila lililoandikwa lina pumzi ya Mungu na linaongea ukweli. Mungu anasema katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 4 mpaka wa 6, ametuketisha pamoja na Mungu mbinguni. Hebu sikiliza neno hilo. Tunapookoka, tunapobatizwa, tunapotubu dhambi zetu kwa mara ya kwanza tu, mara moja Mungu anatuhamisha katika dunia hii, anatupeleka moja kwa moja, tunaketi pamoja naye mbinguni. Sikiliza rafiki yangu mzuri, Mungu ni roho. Mungu hana mwili huu tulio nao. Shetani ni roho, shetani hana mwili tulio nao. Hilo ndilo tatizo letu. Mungu anaposema ametuketisha sisi pamoja naye mbinguni, ni neno la kweli. Unapookoka, mchungaji, mtumishi wa Mungu, mtu yeyote uliyotubu dhambi, tumedanganywa na shetani, tunajiona kwamba bado tuko duniani, lakini kumbe mara tulipotubu dhambi zetu tulihamishwa, roho zetu zimeketi pamoja na Mungu. Sema amina, sema amina. Yaani lichukue hivyo lilivyo hilo neno. Mwili upo duniani kwenye udongo ulipoumbwa, lakini roho yako imeketishwa, roho yangu imeketishwa na Mungu mbinguni. Kule aliko Mungu tumeketi na Mungu. Hii ni heshima kubwa sana. Hili ni tukio la ajabu sana, kuketishwa na Mungu juu. Ila wakorokole wengi hatujui. Tunanyanyaswa na shetani kwa sababu hatujui. Tunaumizwa na mambo mengi kwa sababu hatujui. Shetani anatupiga danadana kwa sababu hatujui kwamba cha msingi ni roho, sio mwili. Shetani anachezea miili yetu, anachezea mafanikio yetu ya mwili. Hatujajua kwamba tumeketi na Mungu rohoni. Kwa hiyo hapo kuna vita, kuna msuguano. Sisi tunataka kuyafananisha mambo ya roho na mambo ya mwili, kumbe mambo ya mwili ni vitu viwili tofauti. Mwili unashindana na roho na roho inashindana na mwili. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Leo utaifahamu kweli. Biblia inasema katika Waefeso mlango ule wa 2 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 6, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Angalia raha kabisa. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani mmeokolewa kwa neema. Sasa angalia mstari wa 6. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Kuna gorori zinaondoka kichwani zinazopiga kelele ya kwamba sisi tuko mbali na Mungu.
Kuna maneno ya mapepo yanatupigisha kelele kwamba sisi tuko tunaishi tu hapa, tuko hapa, tunakaa hapa. Hapana, mimi na wewe tumeketishwa na Mungu roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipotubu dhambi na kubatizwa, uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Haleluya! Sio sisi tena tunaoishi, anayeishi sasa ni Kristo ndani yetu, sisi ndani ya Kristo. Bwana asifiwe wapendwa. Yachukue hayo jinsi yalivyo. Baraka za mtu zinaanza rohoni, rohoni kwa Mungu. Akamuumba Adamu na Eva, Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Huko rohoni wakatawale samaki wa baharini na wanyama na ndege wote pia. Mlango wa 2 mstari wa 7 ndipo tunaona anaumba mwili ili baraka za rohoni zidhihirishwe katika mwili. Sasa Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, daka maneno haya mazito sana. Hapa tulipo tuko huru, ila shetani anatuambia bado tumefungwa. Ukishaokoka umeshatoka kwenye kifungo cha shetani, kwenye gereza la shetani tumetolewa na Yesu, tumewekwa huru, tuko huru. Yeyote aliyeliitia jina la Bwana, yeyote aliyeokoka, tumetolewa katika kifungo cha shetani. Sema, nimetolewa kwenye vifungo vya shetani, siko ndani ya gereza la shetani. Ongea kama mtu aliyeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wakolosai 3 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Wakolosai 3 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Hebu sikiliza maneno yako wazi kabisa. Ikiwa tumefufuliwa pamoja na Yesu, manake tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi ya Adamu na Eva. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tumefufuka pamoja na Yesu, tutafakari mambo yaliyo juu. Tusitafakari tena habari za mapepo, tusitafakari tena habari za shetani ana nguvu, tusitafakari tena nimevamiwa na mapepo, tusitafakari tena shetani ananiumiza, ninaumwa, nina magonjwa. Tusitafakari tena uchumi wangu ni mgumu kwa sababu shetani amenifungia uchumi wangu. Sisi tumehamishwa kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Daka maneno hayo, hatutawaliwi na shetani tena, hatukaliwi na shetani tena. Bwana asifiwe. Ila sema ila, ukimpa nafasi shetani anaingia, anakaa. Hata kama umebatizwa, hata kama umeokoka, ukimpa nafasi shetani anaingia, anakaa, anakuambia unaumwa kwa sababu mimi niko hapo, umevamiwa na mapepo. Biblia inasema tumeketishwa na Mungu mbinguni. Haleluya! Hebu imani iongezeke kwako, asiwepo mtu kuanzia leo atakayempa shetani nafasi ya kusema wewe bado uko katika dunia hii. Roho yako imeketishwa na Mungu mbinguni. Huu mwili uko hapa tu duniani kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini roho yangu na roho yako zimeketi na Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza utamu wa mstari wa pili. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Maana yake nini? Yafikirini ushindi aliyomshinda Yesu shetani Kalvari, akamteka shetani na mamlaka yake yote, akashinda kifo, akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu pamoja na sisi. Hayo ndiyo yafikiri. Tusiyafikiri mambo ya nimevamiwa na mapepo, ninaumwa kwa sababu nimefanya dhambi, nafikiri nimemfanyia Mungu dhambi, ndiyo maana ninaumwa, ndiyo maana sina pesa, ndiyo maana mimi ni masikini. No, yafikiri yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akipata nafasi, akipata mlango, anautumia. Ataendelea kukutesa katika umasikini na ugonjwa.
ataendelea kututesa. Leo tujue shetani alikwisha kuhukumiwa milele. Hana nafasi kwa mtu aliye na damu ya Yesu. Ana nafasi shetani kwa mtu ambaye hana Yesu, ambaye hajaokoka, ambaye hajui maarifa ya Mungu, ambaye hajui neno la Mungu. Shetani anamsumbua na ataendelea kutusumbua. Tangu leo usiendelee kutaabishwa na shetani, alikwisha kushindwa. Lolote analolileta kwako, mwambie ulikwisha kushindwa na Bwana wetu Yesu. Utaona hata kufuata tena, hata kurudia tena. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana tena. Yatafakarini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi ya mapepo na majini. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wangu na uhai wako umefichwa na Mungu katika Kristo Yesu. Sema amina. Sema tangu leo naijua kweli, mimi si wa kusumbuliwa na shetani tena. Uhai wangu umefichwa na Yesu. Kwa kufa na kufufuka kwake, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Piga makofi na vigeregere. Naipenda Wakolosai. Angalia Wakolosai 1 mstari ule wa kwanza, Wakolosai 1 mstari wa 9 halafu mpaka wa 10 na mstari wa 13. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Kwa nini? Ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Kumbe tusipokuwa na ufahamu wa rohoni na hekima ya kimungu, shetani atatupiga danadana, atatuletea maneno ya uongo. Yesu hakushinda kwa ajili yako, alishinda kwa watu wengine. Atatuambia hadithi za uongo. Shetani ni muhuni, ameteka wengi, ametudanganya wengi. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Ndugu zangu, kuna maarifa ya kishetani ya kutuambia Yesu hakumaliza kazi msalabani, ya kutuambia yote yalikwisha ni uongo. Nasema hivi, magonjwa yote yalikwisha Kalvari kwa jina la Bwana. Umasikini wote ulikwisha Kalvari kwa jina la Bwana. Tunaendelea kuwa masikini kwa sababu shetani ametukalia, ametunyang'anya maarifa na ufahamu wa kimungu. Tunaendelea na umasikini na magonjwa. Ngoja nikwambie, sisi tumetajirishwa katika Kristo Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 9. Biblia inasema kwamba wapendwa wangu, Yesu Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa matajiri. Ingawa alikuwa na tajiri, ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Hilo ndilo neno la Mungu limefungwa, hakuna mbadala. Lakini angalia, shetani anasema hapana. Baada ya kuokoka tunatakiwa tupitie majaribu, tupitie kukosa pesa, tupitie shida, tupitie maumivu. Sisi tulikufa kwa habari ya dhambi, tulikuwa tumekufa kwa habari ya dhambi. Dhambi ilitufanya tuwe mauti, tuwe maiti, tuwe watu tunaochukiwa na Mungu. Dhambi ilitufanya tukataliwe na Mungu. Lakini Yesu alipokufa pale Kalvari, Yesu alipokufa pale Golgotha, kifo chake Yesu pale msalabani, wapendwa wangu, nataka nikwambie, tumefanywa upya, tumefanywa wapya, tumefanywa vitu vipya. Hatupaswi kuyumbishwa na shetani. Angalia Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, nanyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake Watakatifu wasio na mawaa wala lawama, kupitia mwili wa Yesu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Yaani Yesu alipokuwepo katika mwili hapa duniani alimaliza kazi yote. Miili yetu imekufa na yeye, tumebadilishwa na yeye. Kwa hiyo tunaishi sasa hivi hapa duniani, hii miili yetu imekufa tayari kwa habari ya dhambi. Ndiyo maana hatuna kiu na dhambi tena, ndiyo maana hatutaki dhambi tena. Ukiona unasema umeokoka, bado mwili unatenda dhambi, ujue bado unatakiwa umtafute Yesu zaidi. Kwa hiyo kwa kuokoka sisi miili yetu imebadilishwa, miili yetu imekuwa kitu kipya, tumezaliwa upya kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sio sisi tena tunaoishi, ni kama upepo tu unaopita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hapo ulipo, shetani anavyokuona, anakuona kama upepo. Anakuona kama nini, wapendwa? Nikodemo alimuuliza Yesu akamwambia, je, yapaswa mtu aingie tumboni kwa mama yake azaliwe mara ya pili? Yesu akasemaje? Akasema, upepo huvuma upendavyo, wala hamjui unakokwenda wala unakotoka, lakini tunasikia sauti yake tu upepo unapovuma. Na sisi hivyo hivyo, imani leo ipande ndani yetu. Tunapotubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuziacha, miili yetu inabadilishwa. Lakini sio tu kubadilishwa, miili yetu inafananishwa na upepo. Manake ni Roho tu anatawala mwili wote. Yesu anatawala mwili wote. Sema amina, sema amina. Usidanganywe na shetani akikwambia eti mapepo yamekuvamia. Hayo ni maneno ya mtu ambaye bado hajakomaa kiroho. Eti nguvu za giza zina nafasi kwa mtu aliyeokoka, hazina nafasi. Kama shetani hawezi kuingia kwenye upepo, hivyo hivyo ibilisi hawezi kutuvamia sisi. Sema maneno haya, tangu leo shetani hana kitu kwangu. Tangu leo mapepo hayana kitu kwangu. Wakolosai 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Bwana asifiwe. Naongea na wewe. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Shetani ametufanya mateka. Anasema kazi aliyoifanya Yesu msalabani ni bure. Hajafanya kitu kwako, hajafanya kitu kwangu. Sikiliza, usifanywe mateka kwa elimu za shetani za uongo. Yesu alipokufa katika mwili wake aliusulubisha na mwili wangu pia. Nilipobatizwa kwenye maji, nilipotoka ndani ya maji, huu mwili umekufa, sio mimi naishi tena, ni Kristo ndiye anayeishi katika jina la Yesu. Shetani hawezi kuuvamia huu mwili tena. Piga kelele, sema tangu leo, tangu sasa mapepo hayawezi kunivamia mimi, kwa sababu niko ndani ya Yesu. Yesu Kristo aliuchukua udhaifu wangu katika mwili wangu pale msalabani. Mimi nimeshinda, mimi ni mshindi, mimi nimeshinda, mimi ni mshindi. Natamani kusikia watu ambao wanabadilika, wanaelewa. Kama unaelewa utapiga kelele. Anayeishi sasa hivi sio wewe. Amina. Anaishi Kristo ndani yako. Amina. Anayetembea sasa hivi sio wewe, anatembea Kristo. Haleluya. Shetani aliwahi kumvamia Yesu? Shetani aliwahi kumvamia Yesu? Aliwahi kumletea magonjwa Yesu? Tunaletewa magonjwa na mashetani kwa sababu ya kutokuliamini neno. Liamini neno hili, alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lishike hilo neno. Ukiliamini hilo neno, alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kila shetani akija utamwambia alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ukisikia kichwa kinauma, tumbo linauma, utamwambia alikuja tuwe na uzima Kisha tuwe na hoteli. Ukisikia wachawi wanarusha mchanga juu ya bati, utawaambia hapana uchawi juu ya watu waliookoka. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Na kusaidia imani iongezeke ndani yako. Mtu asituhukumu sisi ya kwamba Yesu pale msalabani hakufanya kitu. Alimpokonya shetani kila kitu, shetani alinyang'anywa. Naongea na mtu aliyeokoka, nataka imani iongezeke. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tutatoa mapepo kwa watu ambao hawana Yesu, wageni ambao hawajaokoka. Lakini ni kosa kubwa sana kutoa mapepo kwa mtu ambaye ameokoka tayari, manake bado imani yako ni duni sana. Ndiyo maana unasema tukutoe mapepo. Hujamjua unayemwamini. Ukijua ya kwamba kuokoka ni kuvaa Ukristo, ni kumvaa Yesu, hakuna pepo anaingia ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wapendwa, ukijua kwamba kuokoka ni kuketi pamoja na Yesu, ni kukaa pamoja na Yesu, hakuna pepo atakayekaa kwako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni moto ulao. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Mtu asituhukumu. Hakuna hukumu tena, hakuna mtu wa kutuhukumu tena kusema kwamba oh, wewe unatakiwa ufanye hivi, ufanye vile. Yote yalikwisha msalabani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Angalia Warumi mlango ule wa 8. Natamani kila mtu asikie mahubiri mazuri kama haya. Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Sikiliza Biblia inavyozungumza. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Naomba nisikilize alafu niangalie. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Yaani hapo ulipo wewe uliyetubu na kubatizwa, hakuna hukumu tena ya kwenda motoni. Hakuna hukumu ya mapepo kukuvamia tena. Hakuna tena mtu akukwambia wewe una kasoro kwa Yesu, una upungufu kwa Yesu. Yote yalikwisha msalabani kwa jina la Yesu. Sema mimi hapa, mimi hapa, yote yalikwisha Kalvari. Najivunia kuwa ndani ya Yesu, nimejificha ndani ya Yesu. Mstari wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kuna mtu ananielewa hapo? Usisikilize mahubiri yoyote tangu leo yanayokuambia unaumwa mgongo, kiuno, tumbo, pengine nimemfanyia Mungu dhambi. Hakuna hukumu ya mauti, hakuna hukumu ya dhambi. Ukisha kuokoka, ukatubu dhambi, ukabatizwa, umejificha ndani ya Yesu. Hakuna hukumu tena, hakuna dhambi inayopita hapo tena. Sema amina, sema amina. Shetani ukisema nina dhambi, anakuletea dhambi. Shetani ukimkubali kwamba nimefanya dhambi, anaileta dhambi. Anaileta dhambi. Ukimwambia mimi sina dhambi na hiki ulichoniletea utaondoka nacho, anajua wewe unaifahamu kweli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakayetuhukumia dhambi? Ni nani atakayetushitaki? Angalia katika Warumi 8:33 mpaka 38. Biblia inasema hivi. Ni nani atakaye, anasema katika Warumi 8 mstari wa 33, ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Nani wa kutushitaki? Nani wa kusema wewe dada una dhambi ndiyo maana unaumwa? Wewe mchungaji huna pesa ndiyo maana kwa sababu ya dhambi. Wewe mlokole unapitia magumu kwa sababu una dhambi. Ni nani atakayetushtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki. Bwana asifiwe. Sema nimehesabiwa haki kwa kifo cha Yesu msalabani. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani anayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Tangu leo wapendwa, yakija majaribu, zikija dhiki, ikija shida, isikuvute ikakwambia wewe umeyapata haya.
Kwa sababu ya dhambi. Yaambie hayo matatizo, yaambie hiyo dhiki, nimejificha ndani ya msalaba kwa jina la Yesu. Nimejificha ndani ya Yesu kwa jina la Yesu. Ibilisi alikwisha kuhukumiwa, alishahukumiwa na Mungu. Mungu alikwisha kumhukumu, Yesu alikwisha kumhukumu pale Golgotha, akasema imekwisha. Na si tu hilo, Yesu anatupa taarifa katika Yohana mlango wa 17 mstari wa 2, anasema nimekabidhiwa vyote na Mungu. Yani haleluya, haleluya, amekabidhiwa vyote na Mungu. Yohana 17. Yesu anampa taarifa Mungu, nimekabidhiwa vyote na Mungu. Maana yake nini? Yesu alipomshinda shetani na kufufuka pale kaburini, Mungu amemkabidhi kila kitu. Amemkabidhi shetani mwenyewe, yuko chini ya Yesu. Sema amina, sema amina. Mapepo yote yako chini ya Yesu. Sema amina, sema amina. Usurutani wote uko chini ya Yesu. Sema amina, sema amina. Malikia wa anga, malikia wa mbingu yuko chini ya Yesu. Sema amina. Wanadamu wote tuko chini ya Yesu. Ukiokoka uko kamili, umekamilishwa na Yesu, tumekamilishwa na Yesu, tuko ndani ya Yesu, tumekamilishwa na Yesu. Bwana asifiwe. Mtu mmoja aseme amina. Mtu mmoja aseme amina. Sasa wapendwa, niulize, yuko wapi huyu? Ametoka wapi huyu anayeanza kukuhukumu? Tumeona Warumi 8:33. Ni nani atakayetuhukumia dhambi sisi tuliokoka? Anayesema wewe una dhambi ndio maana huna pesa, huna fedha, hatuna fedha kwa sababu hatujajua kazi ya msalaba, ya kwamba umasikini uliisha msalabani. Sisi tumemkubali shetani kwamba sisi ni masikini kwa sababu bado tuna dhambi. Toka kwenye kaburi hilo kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye kaburi hilo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alipokufa alituachia kila kitu. Anasema, njoni kwangu wote msumbukao na wenye kuelemewa na madeni na mzigo wa umasikini na mzigo wa mateso yote. Tangu hapo mimi nimejua sisi sio masikini tena kwa jina la Yesu Kristo. Ila Mungu hajatupa pesa kwa sababu hatujaijua kweli, hatujaufahamu kweli, tutapotea, tutapotea. Lakini ijue kweli ya leo kwamba tumepewa mamlaka. Luka 10:19. Tumepewa mamlaka, mamlaka ya kukanyaga. Manake nini? Niangalie usoni basi, usiname chini. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, wewe uliyookoka na mimi tumepewa mamlaka ya kukanyaga. Sisi sio wa kukanyagwa na mapepo tena, wa mapepo yakae ndani yetu. Yeremia ameambiwa kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kubomoa na kujenga upya. Hiyo ndio mamlaka iko ndani yako, iko ndani yangu. Anatoka wapi shetani wa kututambia aseme anayo mamlaka tena kutusumbua, wakati Yesu ametupa mamlaka ya kukanyaga na kuharibu na kuvunja na kubomoa? Manake hiyo mamlaka imetoka kwa Yesu. Tuache kumpa mlango shetani tangu leo. Kwa jina la Yesu toka mapepo. Kwa jina la Yesu toka mapepo. Mtu aliyeokoka ni upepo. Bwana asifiwe. Hatuvamiwi sisi. Sema mimi sivamiwi kuanzia leo. Upepo hauwezi kuvamiwa. Sema amina, sema amina. Ila ukikubali, Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 4 mpaka wa 6, mkiangusha ngome na kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Ibilisi ameingiza elimu ya kwamba sisi tunavamiwa na mapepo, ndio maana hatuna raha. Ukishasema tu nimevamiwa na mapepo, basi yanakuja yanakaa kweli, kwa sababu hujaifahamu kweli. Yesu alikwisha kumaliza yote msalabani. Ibilisi alifungwa, amehukumiwa milele na milele. Hana kitu kwangu wala kwako katika jina la Yesu. Yesu alisemaje? Tazama yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Ndivyo ilivyo. Na sisi tunapoweka mikono juu ya watu wenye magonjwa, wenye mapepo, mapepo yanakimbia. Kwa sababu gani? Yesu aliyeshinda yuko ndani yetu, yuko ndani yako.
Tumekamilishwa na Kristo. Bwana asifiwe. Umekamilishwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:3 anasema tumeketishwa pamoja na Yesu, tumefichwa pamoja na Yesu, tuko ndani ya Yesu. Na waona wapendwa hapa hawanielewi chochote. Hawanielewi chochote. Kuna mtu anielewi chochote. Anasema mchungaji, unaongea nini? Kwa hiyo hakuna kukemea mapepo, hakuna kutoa mapepo. Tutatoa mapepo kwa watu wageni, tutatoa mapepo kwa watu wasiomjua Mungu. Sisi tulio na Mungu lazima imani iongezeke. Shetani hawezi kudunda hapa. Kama anaweza kudunda kwako, anaweza kudunda kwa Yesu pia. Kama hawezi kudunda kwa Yesu, hawezi kudunda kwangu pia. Kwa nini? Ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, hilo Baba yangu wa mbinguni atalitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Filipo alikwenda, alipomhubiria towashi wa Kushi na alipombatiza towashi wa Kushi, Biblia inaniambia kwamba alitoweka tu, hakuonekana mahali popote alipo. Akapelekwa huko Azoto kwenda kuhubiri Injili. Naongea kitu gani warokole? Sikiliza, sisi ni upepo tu kama Filipo. Alitoka mahali akaenda akatokea mahali pengine. Na wewe ukimwamini Yesu, anawaacha wanafunzi, anaenda kuomba mlimani. Wanafunzi wanapanda chombo, wanapofika katikati ya bahari, oh, dhoruba inatokea, upepo unatokea, mawimbi yanatokea. Wanamwona Yesu anatembea juu ya maji. Mbona alienda kusali mlimani? Ni nani anayetembea juu ya maji? Akasema, mkiniamini mimi na kazi nizifanyazo, mtafanya zilizo kubwa zaidi. Amini ya kwamba pale ulipo Yesu amekukumbatia kwa jina la Yesu. Amini ya kwamba pale ulipo hajawahi kukuacha hata siku moja Yesu. Oh, sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu na Yesu na Mungu mwenyewe wako pamoja nasi, wamefanya hekalu ndani ya mioyo yetu. Shetani hawezi kukaa mahali alipo Mungu Baba, alipo Mungu Mwana Yesu Kristo, alipo Roho Mtakatifu. Mapepo hayawezi kukaa mahali hapo. Mimi na wewe ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tumedanganywa tu ya kwamba mashetani yametuvamia. Huo ni uongo wa shetani. Shika mlango, shika kitasa leo, chukua na funguo, funga, mwambie shetani, come on, mimi sivamiwi tangu leo kwa jina la Bwana. Mimi sitishi na wewe kwa jina la Bwana. Ni nani imani imepanda tangu leo kwa jina la Yesu Kristo? Shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Akimkuta mtu akimdanganya na mdanganya kweli. Warokole tumedanganywa ya kwamba mashetani yana nafasi ya kutuvamia kama yalishindwa kwa Yesu pale Golgotha, na hata leo hayawezi kwetu kwa jina la Yesu. Raha iliyoje alipokuwa anaondoka, alipokuwa anaenda mbinguni, Yesu akasema, mahali nilipo na ninyi ndipo mtakapokuwepo. Shetani hakuambiwa mahali nilipo shetani ndipo tutakapokuwepo na wewe. Hiyo ni nafasi ya pekee. Mimi na wewe tunaenda mahali alipo Yesu. Shetani haendi kwa jina la Yesu. Ukiendelea kumwamini shetani na kumkumbatia shetani, utaenda na shetani kuzimu. Biblia inasema asiyeamini atahukumiwa, anayeamini anao uzima milele. Amini ya kwamba umeketi pamoja na Yesu mbinguni. Piga makofi na vigelegele. Wangapi wanaamini maneno hayo? Tangu nilipofundishwa na maneno mazito kama haya ya kwamba nimeketi na Yesu, ya kwamba mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, ya kwamba mimi nakula pamoja na Yesu, ya kwamba tayari nilikwisha kufa pamoja na Yesu nilipobatizwa nikafufuka. Uhai wangu uko pamoja na Yesu. Siogopi hata nyoka apite hapa, simuogopi. Najua ninaye mbabe Yesu kwa jina la Bwana. Tembea kifua mbele, mwanamke, mwanaume, usiogope tena. Tunaye Yesu ametukumbatia usiku na mchana. Mwili wako umeketi pamoja na Yesu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Je, uliwahi kusikia Yesu amevamiwa mapepo? Na wewe usikubali kuvamia mapepo kuanzia leo. Uliwahi kusikia Yesu anauma kichwa? Na wewe tangu leo ukisikia kichwa kinagonga, mwambie shetani, yote yalikwisha Kalvari kwa jina la Bwana. Ukiona mwili unauma, mwambie kwa kupigwa kwake.
Yesu, mimi nimepona. Kwa nini? Nimeketishwa na Bwana, nimeketi mkono wa kuume na Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mwambie mimi ni upepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, huu mtaa kuna wachawi sana. Waambie wachawi hawaonagi upepo. Amina. Wachawi hawaonagi upepo. Amina. Wanawaonaga watu wasio na Kristo, wanawaonea watu wasio na Kristo, watakunywa damu za wasio na Kristo. Isaya 49 mstari 26, watakuja kula nyama yako, watakula nyama yao wenyewe. Watakuja kunywa damu yako, watakunywa damu zao wenyewe. Maana wakipeleka midomo yao watu nyonye, watashangaa wananyonya watoto wao, watashangaa wananyonya damu za wake zao. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni upepo. Piga kelele, mimi ni upepo, nimezaliwa kwa Roho, nimezaliwa kwa Roho, mimi ni upepo. Piga kelele, mimi sio mkata shauri, hapana, sijakata shauri, mimi nimeokoka. Kuokoka manake nini? Ni kufichwa ndani ya Yesu, kukaa ndani ya Yesu, kuelea ndani ya Yesu. Tumefichwa na damu ya msalaba, tumekumbaniwa na damu ya msalaba. Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tangu leo usiseme mimi ni maskini. Ukitaka Mungu akupe pesa, tangu leo, Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 9, naam, nasi twajua ya kwamba Yesu Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu sisi tupate kuwa matajiri, ingawa alikuwa ni tajiri, ili kwamba sisi kwa maskini wake tupate kuwa matajiri. Liandike neno hilo, liimbe neno hilo. Shetani anaondoka kwako sasa hivi, pesa zinakuja kwako sasa hivi. Naongea na mtumishi wa Mungu hapo. Unasema hakuna hela ya kutumia, hakuna hela ya kumtumikia Mungu, majaribu yamezidi. Ndio, majaribu anayaleta shetani tukimfungulia mlango. Ndio, Ayubu alifungua mlango kwa shetani. Alikuwa haendi kusali kanisani, alikuwa anaenda kusali nyumbani kwake na watoto wake, akaacha kukusanyika na Mungu. Shetani alimvamia, na sisi tusivamiwe na shetani. Piga kelele, tangu leo sitavamiwa na shetani. Tangu leo mimi sio kiti cha mashetani, mimi ni hekalu la Mungu. Roho wa Bwana anakaa ndani yangu, Roho wa Kristo anakaa ndani yangu. Sitaonewa tena, sitadharauliwa tena. Kwa jina la Yesu, kila ulichoiba shetani utakirudisha mwenyewe. Mithali anasema ukimkamata mwizi katika kuiba atalipa mara 7. Shetani uliyenyang'anya imani kwangu utalipa mara 7. Pesa zangu utalipa mara 7. Afya yangu simama juu utalipa mara 7. Watoto uliochukua utalipa mara 7. Sijazaa mimi utalipa mara 7. Kwa jina la Yesu utalipa mara 7. Piga kelele pale ulipo, mwambie shetani utalipa mara 7. Kile ulichochukua kwangu utalipa mara 7. Pesa ulizozichukua miaka 5 iliyopita utalipa mara 7. Kwa jina la Yesu. Amani uliyochukua ndani yangu utalipa mara 7. Amani katika ndoa yangu utalipa mara 7. Leo nimejua haki yangu, mimi ni upepo unapita, ila umenivamia, nilifungua mlango kwako. Leo naufunga mlango, mlango wa hofu, mlango wa mashaka, juu ya Yesu, juu ya damu ya Yesu nimewekwa huru. Mimi niko huru, mimi niko huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nimesamehewa dhambi zangu zote. Shetani, hutanitesa tena, hutaniadhibu tena. Nimejificha kwenye mwamba usiotikisika. Yesu wa Nazareti yuko ndani yangu, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, siko peke yangu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kunipa imani hii, kwa kunifundisha imani hii. Tangu leo sitaonewa tena. Nikilala nimelala na Yesu, nimelala na Mungu, nimelala na Roho Mtakatifu. Nikitembea ninatembea na Mungu, natembea na Yesu, natembea na Roho. Nikiumwa sio mimi, Yesu hajawahi kuumwa. Nitapona tu, nitapona tu kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniweka huru milele na milele.